Dada Sophia, karibu sana.
Asante.
Ehe, hongera sana kwa kumaliza mkataba wako.
Asante.
Ulipangiwa kazi wapi?
Mikocheni.
Mikocheni. Ehe, ulipangwa kama level gani ya dada?
Traditions.
Traditional. Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
100,000.
100,000.
Eh.
Okay, hongera sana. Kwa hiyo umemaliza mwaka.
Asante. Ndiyo.
Umetimiza malengo yako?
Eh.
Umeshatimiza.
Ndio nimetimiza.
Malengo yako yalikuwa ni nini?
Kwa sababu nilisema kipindi kile nilikuwa nimeyumba yumba.
Ehe.
Nikasema cha kwanza nataka nitulie kwanza.
Mhm.
Alafu nikinani hapo ndio niendelee kwa sababu malengo yangu kuwa msanii.
Malengo yako ni kuwa msanii.
Ndio.
Msanii wa nini?
Wa kuimba Bongo Flava.
Ehe, kama nani? Yaani kuna msanii gani ambaye wewe anakuvutia unasema nataka kuwa kama msanii fulani au nataka kuimba kama msanii fulani au zaidi ya msanii fulani? Msanii gani ambaye wewe kwako ni mfano?
Kama Zuchu.
Kama Zuchu.
Eh.
Kwa hiyo sasa ili ufikie level ile hata na kupita, una mipango gani ya kufikia hiyo ndoto yako? Maana kwanza ulikuja kufanya kazi za ndani na umefanya mwaka mmoja. Sasa umeshamaliza mwaka, vipi? Hatua gani unayoendelea nayo?
Hatua ninayoendelea nayo kwa sababu nimepata kidogo cha kuanzia.
Mm. Mhm.
Nataka nifanye vibiashara vidogo vidogo ili niweze kujikimu mwenyewe kidogo ninachokipata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu ndio hivyo nitakuwa naenda kama studio, maana zipo studio hadi za bei ya kawaida na
Mm. Mhm. Za bei ya kawaida. Ehe.
nitaenda kuanza.
Mhm.
Ndio hivyo Mungu akinijalia basi.
Sasa kwa hela hii uliyopata unaenda studio au kwa hela hii uliyopata unaanzia wapi?
Kwa hela hii niliyoipata naanzia kwenye biashara cha kwanza.
Unaanzia kwenye biashara. Ni biashara gani sasa una plani kwamba sasa unaenda kuanza nayo?
Ehe. Kitu ambacho nimeplani kuanza nacho na ndio maana nimepanga kwenda kukaa huko Mbagala.
Mm. Umepanga kwenda kukaa wapi?
Huko Mbagala.
Mbagala. Nyumbani we ni wapi?
Wanasema nyumbani Mtwara.
Mtwara ndio nyumbani. Wazazi wako Mtwara. Na wakati unakuja hapa ulikuwa unatokea wapi?
Kuna mama alinisaidiaga huko Bunju.
Huku Bunju. Kwa hiyo ulivyokuja hapa kwetu ulikuwa unatokea Bunju. Bunju ulikuwa unakaa kwa huyo mama kama mfanyakazi au ulikuwa unakaa tu kwake?
Amna, kwa sababu mwanaume wangu alivyo kanifukuza.
Ehe, hebu tukumbushe. Hivi ulikuwa umefukuzwa na mwanaume? Ulikuwa umeolewa? Au mlikuwa tu mnaishi?
Sio ndoa, lakini tulikuwa tunaishi pamoja mpaka nikapata ujauzito, nikakaa nikajifungua mtoto.
Ehe.
Mtoto alipotimiza miezi 5 ndo akasema kwanza hawezi kukaa na mimi.
Akakutimua.
Akanifukuza.
Ehe.
Ndio mama alinisaidiaga nikakaa nyumbani kwake na mtoto wangu.
Na mtoto wako. Ehe.
Baadaye nikaenda nyumbani kijijini.
Mhm.
Nilivyoenda kule ndo mtoto hakuna chakula, mtoto hana lishe.
Mhm.
Sina biashara, sina chochote.
Mhm.
Ndio maana nikasema bora niende mjini kuliko nikikaa huku kule hakuna kazi yoyote.
Mm. Mhm.
Ndio nikaja huku.
Mtoto ukamwacha wapi?
Nikaja naye, nikampigia simu, huyo babake mtoto.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikamwambia anisaidie kwa sababu hata alikuwa akiumwa, nikimpigia simu mtoto anaumwa anisaidie chochote.
Mm. Mm.
Naambia hadi madokta mpigeni picha hapo alipotundikiwa drip hizo.
Mhm.
Mtumie babake.
Mm.
Labda naona kama mimi namdanganya ninavyosema mtoto anaumwa.
Mm.
Ndio hivyo, lakini hata nikimtumia hafanyi chochote.
Mhm.
Ndio nikaamua nije huku nimlete mtoto kwa babake.
Mhm.
Ndio akamchukua.
Akamchukua. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwa baba yake. Okay, kwa hiyo wewe ndio ukaamua kwenda kufanya sasa kazi.
Mimi ndo nikaamua, niliposikia tangazo la hapa ndo nikaja.
Ukaja ukaenda kufanya kazi.
Nikaenda kufanya kazi.
Okay, kwa hiyo sasa umefanya kazi mwaka mmoja umemaliza, umepata hela yako, sasa hivi unarudi sasa umesema unaenda Mbagala sasa.
Naenda Mbagala.
Mbagala kule kwa nani?
Mbagala huko kuna huyu mwingine ni dadangu lakini sio dada wa kuzaliwa.
Mhm.
Katokea huko huko Mtwara.
Mhm. Kwa hiyo ndio unaenda kwake.
Yeye anauza chakula.
Okay.
Kwa hiyo akasema nikienda pale hata nikianza kama mhudumu wa kawaida namsaidia, lakini atakuwa ananilipa.
Mm. Mhm. Atakuwa nakulipa. Okay, sasa umeshapiga hesabu atakachokuwa nakulipa na hii hela ambayo ulikuwa unalipwa huku kama traditional. Huku ulikuwa unalipa 100,000, ulianza kwa 100,000. Lakini sasa hivi traditional unalipa 150,000. Kwa hiyo kwa mwezi unaweza ukapata 150,000. Je, ukiwa pale unamsaidia kwa mamalishe, utakuwa unapata kiasi gani? Umeshapiga hesabu?
Nimepiga hesabu.
Mhm. Atakuwa anakupa shilingi ngapi kwa siku?
Kasema kwa siku 7,000, alafu tunakula pale pale.
Ah.
Na kingine tunatoka asubuhi alafu tunamaliza tu saa 10 au saa 11.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kuna muda unakuwepo pale kidogo
Ambao huo muda unautaka kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Aha, ya ndoto yako ya kuwa msanii. Okay, kwa hiyo hicho ndo kinakumotivate au kinakuhamasisha kurudi mtaani ukafanye kazi ile ya asubuhi mpaka jioni ili upate muda wa kwenda studio.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo pia utakuwa unakaa kwake.
Nitakuwa nakaa kwake siku za kwanza kwanza kuna natafuta chumba kwa sababu amesema hadi chumba cha bei rahisi kipo hadi vya 15,000 ila havina umeme.
Hadi chumba ushaulizia. Chumba cha bei rahisi ni 15,000. Ila hicho hakina umeme.
Chenye umeme kuanzia 20,000 na kuendelea.
Kwa hiyo wewe unajionaje, utapanga chumba cha 20,000 au cha 15?
Cha 20,000.
Cha 20,000 chenye umeme. Kwa hiyo unaona kabisa unaweza kugharamia maisha yako ukiwa umepanga chumba chako cha 20,000, unafanya kazi yako kwa malishe pale unamsaidia, na huku unaenda kufanya mazoezi kwa ajili ya sanaa yako unayotaka kuwa msanii, si ndio?
Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo dada Sophia, labda kwa kumalizia, kuna wasichana wenzako ambao inawezekana na wao wamepita maisha kama yako, lakini bado hawajui wafanye nini. Wewe ulijua cha kufanya, ulivyoona mwanaume haeleweki, umerudi kijijini hakueleweki, mtoto mwenyewe huwezi kumsaidia, ukaamua umrudishe mtoto kwa baba yake, au kwa kifupi utafute sehemu ya kumweka mtoto, aidha ni kwa baba yake, ni kwa bibi yake, ni kwa ndugu, na wewe uje ukajitafute. Na umekuja kweli, umefanya kazi mwaka mmoja, sasa hivi una hela yako, nikikuangalia usoni mwenyewe una nuru sasa hivi, una confidence mwenyewe, unarudi sasa kwenda kuingia mtaani ukiwa unajua naenda kupanga chumba, hela ninayo, na kuna sehemu naenda kufanya kazi ya mamalishe, nalipwa kwa siku na nitakula hapo hapo. Yaani kwa sasa una uhakika wa maisha, sio tena unabahatisha. Unawashaurije wasichana wengine?
Ninachowashauri huko mtaani sawa. Kwa sababu yani mimi nasemea watu ambao wapo kama mimi. Hawana watu ambao wa kuwasaidia kwamba mtaji, yani hakuna mtu wa kukupa 100,000 kwamba kafanyie hiki. Hakuna wa kukupa 500,000 kwamba kafanyie hiki. Ajira zipo, waje hivyo WADADACenter. Kama kweli una nia ya kufanya kazi kwa malengo, Mungu tu atakusaidia, atakupa bosi mzuri. Utatimiza tu ndoto zako. Kuliko niko mcha unahangaika. Kama hivyo unahangaika, yani hakuna tu wa kukupa hela. Wanaume wenyewe anakupa 2,000, 3,000. Utapata lini hela ya kunini? Ya kutimiza ndoto zako labda.
Sophia umenichekesha.
Hela ya kuomba sio sana ya kwako.
Umeona eh? Wewe umeweka hela yako, umeona umepata hela nzuri eh?
Ndio.
Na ni hela ya uhakika.
Na hakuna mtu ambaye angenipa mimi hapa 1,000,000 sasa hivi kusema yani Sophia chukua kafanyie mtaji, hayupo.
Lakini sasa hivi unayo.
Sasa hivi ninayo. Ndugu wenye hela ninao, lakini hakuna mtu ndugu ambao kuchukua hela kwamba eti Sophia chukua hela ukafanyie hiki, hakuna.
Wewe ndugu mwenye hela, mimi nichukue hela nikupe?
Mpaka mwenyewe ujitoe.
Kwani mimi nani alichukua hela akanipa?
Ndio hapo sasa.
Ana mimi nilitafuta.
Watu waache lawama. Mama mwenyewe mwanzo nilikuwa mtu wa lawama. Fulani anisaidie, fulani anisaidie.
Wewe mwenyewe ulikuwa mtu wa lawama.
Anaona teseka anisaidie. Lakini kila mtu na mambo yake.
Mpaka sasa Mungu alipokupa tuseme yani kama kukuamsha usingizini ukagundua kumbe msaada wako ni wewe mwenyewe.
Akanipa ufahamu. Ni mimi mwenyewe.
Ndio ukatoka ukaja kufanya kazi. Tuache lawama. Eti ndugu ana hela wanisaidie, dada yangu ana hela anisaidie. Mimi nani alinisaidia? Mimi nilipewa nguvu na akili kama wewe, na wewe unazo. Toka nenda kafanye kazi. Ni mvulana nenda kabebe zege. Ni msichana nenda kasugue masufuria, nenda kaoshe vyombo, nenda kafanye kazi.
Wadada Center kupo, waende tu.
Kupo hapa kabisa.
Tena sasa hivi mishahara imeongezwa 150,000. Ukifanya kwa malengo unatimiza tu ndoto zako.
Eti niambie. Wewe mwenyewe ukienda huko kama mambo yakienda tofauti na ulivyopanga, kwani si unarudi hapa?
Laki moja na nusu ni nyingi sana. Narudi.
Au sio? Yani hii ni sehemu ya uhakika ya kutafutia sehemu ya kuanzia, kutafutia mtaji.
Kwa sababu unakula, unalala kwa bosi.
Umeona?
Kila kitu, ulipi kodi wala upandi daladala kusema hela nyingine ya nauli. Kwa hiyo unaweza kusefu pesa.
Au sio? Yani wewe umeongea milioni kama kitu kidogo. Yani sasa hivi Sophia ni wa kuongea milioni kama anaongea 10,000.
Nakumbuka kuna mtu aliniambia kwamba wewe ninavyokuona hutashika milioni kwenye maisha yako.
Mwambie sasa hivi nayo.
Sasa hivi
Kwani yeye ni Mungu? Alafu kuna mijitu mingine inapenda kujifanyaga Mungu.
Wanamwangalia mtu.
Wewe unavyokuona huwezi kushika milioni, wewe Mungu. Mungu alikupa yeye na mimi atanipa. Cha muhimu ni watu kufanya kazi. Mungu ameshasema. Yaani ukifanya kazi unatoboa. Mungu ametuelekeza kufanya kazi.
Ndiyo.
Anasema nitabariki kazi ya nini? Ya mikono yako.
Mikono.
Kwa hiyo jamani, dada Sophia, yani umetuhamasisha wasichana ambao walikuwa wamebweteka na imani watanyanyuka, wamekusikia ulivyoongea milioni kama unaongea 10,000, kwamba yani wewe sasa hivi milioni kwako unayo, yani unayo, unaingia zako mtaani mtoto wa kike kwa kujiamini, au sio?
Ninayo.
Bwana, mimi nakupongeza sana. Hongera sana kwa uthubutu wa kuja kujipambania.
Asante. Asante.
Hakuna atakayepambania maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Popote pale utakapokwenda, hata sasa unaingia mtaani.
Ujue bado wewe nguvu zako na kumtegemea Mungu ndiko kutakapo kutoa. Ukiona kuna changamoto zozote usisite kurudi na kuanza upya hata siku moja. Kweli unaweza ukatengeneza hela, lakini labda hiyo hela ukaingiza kwenye biashara, ukaingiza kwenye nini, umepanga chumba, imefanyaje, mara unashangaa mbona hela yenyewe inaisha. Usisite kuanza moja, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo. Umeelewa?
Ndiyo.
Ya, siombei hela yako ikapotee, ninakuandaa tu kwamba yani hicho kitu kipo. Kuna unapanga hivi, binadamu huwa tunapanga hivi, lakini kumbe naye anapanga mengine.
Na Mungu ana jambo lake.
Ili uweze ukiona mtu kafanikiwa, ina maana alijaribu sana. Umeelewa? Kwa hiyo na sasa hivi unajaribu, unaenda tena kwenye hatua nyingine ya kujaribu. Ndio hivyo tunavyoenda tukikua, tukikomaa. Wakati mwingine unakomaa kwa kupoteza kitu. Kwa hiyo nakuombea kila laheri, nakuombea mafanikio. Na muda wowote uwe ni wewe, ndugu yako, msichana yeyote, mwelekezi wa Dada Center, tupo kwa ajili ya kuwasaidia mnyanyuke, mtoke hatua moja kwenda nyingine.
Sawa, hata si mimi nashukuru. Maana bila yeye kuwa na wazo hilo si tungekuwaje huko mtaani?
Au sio? Na mimi namshukuru Mungu kwa kunipa hilo wazo.
Mungu akubariki, ndio.
Wazo mimi sijui mawazo yanakuja kwa njia gani. Hizo ndio njia ambazo Mungu anabaki kuwa Mungu. Ni kwa namna gani Mungu anakupa kitu. Umeona kama unapenda kuwa mwanamuziki. Mungu ndio amekuwekea hiyo hali ya kutaka kupenda muziki. Kwa hiyo kama akina umesema akina Zuchu wamefika kule, na wewe siku moja utafika. Kwa hiyo na mimi Mungu akanipa mawazo ya kusaidia wasichana wengine. Namshukuru kwa hayo mawazo na kweli anayabariki. Tuko hapa tunaendelea kusaidiana. Tunamshukuru Mungu. Sawa?
Sawa.
Haya, nakutakia kila la heri. Mungu akubariki sana.
Asante.
Hela zako ziende zikakue na kukua na kukua.
Amina.
Ukawe milionea sasa.
Amina.
Ukafungue na wewe mgahawa wako. Unaenda kuanza kuosha vyombo na kusaidia mwenzako.
Mteja wangu.
Lakini siku moja na wewe Mungu akubariki.
Amina.
Uanzishe mgahawa, kwa sababu kuna wanamuziki pia wana migahawa kama akina Shishi. Usiogope kufanya biashara hata kama unataka kuwa mwanamuziki.
Sawa.
Kila laheri.
Asante.
Haya.